Kuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya tukio kubwa ambalo siku ya leo limeweza kuwa gumzo kubwa nchini Tanzania ni kuhusiana na tukio la mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki kuweza kwenda kumtolea mahari mwigizaji mwanadada ambaye anafanya kazi nyingi nchini Tanzania ikiwapo kuimba nyimbo, video vixen. Hapa tukienda kumwongelea Hamisa Mobeto, ambapo siku ya leo Hamisa Mobeto ameweza kupelekewa ng'ombe 30 na kiasi cha shilingi milioni 30 kama fedha na mahari ambayo imeenda kutolewa kwa Hamisa Mobeto, kwa sababu tunafahamu wote Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki wanatarajia kufunga ndoa. Sasa mara baada ya tukio hili kutokea, tunaona mama mzazi wa Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa yupo nchini Burkina Faso na ameshindwa kushiriki tukio hili, basi kwa upande mwingine ameweza kuipinga ndoa hii vikali. Kwa upande mwingine amemtupia lawama rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said kwa kuweza kuisimamia ndoa hii, ambapo kwa upande mwingine yeye haitambui, na ukiangalia yeye mwenyewe pia ameshindwa kuja katika tukio la mwanae, ambapo tunashuhudia wote mwanae angetakiwa kuhusika katika tukio hili. Kwa hiyo tunaona mwanamama huyu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram unaofahamika kwa jina la Sanata Ki, ambaye ni mama mzazi kabisa wa mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka Yanga, ameweza kuposti barua kama inavyoonekana katika video yetu. Barua hii imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa tutakwenda kukutafsiria ujumbe ambao kwa upande mwingine umeweza kuandikwa na mama huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kuwa Hersi, hapa akimaanisha rais wa klabu ya soka Yanga, ngoja nikwambie kitu, wewe si mtu wa kupanga harusi ya mwanangu, wewe ni kiongozi masikini tu anayetaka kwa hali yeyote ile, kwa damu au moto, kumbakisha kijana huyu Tanzania. Unaweza kuandaa harusi yake ikawa na furaha, alhamdulillah, lakini usimtajie kile ambacho si kweli. Unatumia maisha yako kusema uongo, hiyo ni wewe. Usiweke familia hii ya thamani katika upuuzi wako. Sawa, usijali, atakuwa Mungu ni mmoja. Vipi nimekupa ruhusa ya kuandaa na wakati sipo, inakuwaje? Inakuwaje msichana anataka mwanaume bila kujaribu kujua familia yake? Ilikuwa sehemu ya mkataba wake wa kazi na mpira wa miguu ndivyo hivyo. Imeandikwa na Sanata Ki ambayo ni mama mzazi wa Stephane Aziz Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers zaidi ya 500,000, ikionyesha kwamba hajafurahishwa na kitendo cha mwanaye kuweza kufunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobeto na kudai kwamba Engineer Hersi ndiye ambaye yupo nyuma katika kuandaa sherehe kwa mujibu wa barua hii ambayo imeweza kuandikwa na Sanata Ki. Na kwa upande mwingine ameweza kusema kwamba ndiyo ameibariki ndoa hii, lakini anamshutumu zaidi Engineer Hersi kwa kitendo cha kuisimamia ndoa hii na kusema kwamba inakuwaje mwanamke anaolewa na Aziz Ki pasipo kuifahamu familia. Yani Hamisa Mobeto anaolewa na Aziz Ki lakini hawajui hata ndugu wa Stephane Aziz Ki ikiwamo mama yake kuweza kufanya naye mazungumzo. Kwa hiyo tunaona hii ni miongoni mwa stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo. Kumbe Aziz Ki anafunga ndoa huku Sanata Ki ambaye ni mama mzazi wa Aziz Ki akidondosha ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo tumeweza kukujuza. Eh bwana, tuambie eneo la comment kwa hiki ambacho kinaendelea kwa ndoa ya mchezaji mpira wa klabu ya soka Yanga Hamisa Mobeto sambamba na Stephane Aziz Ki. Una nchi ya kuongelea kwa sakata hili ambalo kwa sasa lina trend sana nchini Tanzania, kitendo cha mama Hamisa Mobeto kuweza kuhudhuria sherehe huku mama Stephane Aziz Ki kushindwa kuhudhuria sherehe. Toa maoni katika comment kwa hiki ambacho umekisema mama Aziz Ki, wewe kwa upande wako una nchi ya kuongelea na sitakuja kuyasoma maoni yako.